Kwa hivyo wewe ni mfuasi wa Elijah African B.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kulikuwa na African A
Ilikuwa African A.
na kuna uwezekano pia kuna African C.
Hakuna, ni hivyo tu, ilifika tu B.
Oh, ehe.
Ndio.
Yes.
Ni Elisha na meme. Ule aliye ule umlisikia aliomba mpaka jela ikafunguka. Yes.
Jela.
Elijah Wanameme
Mwenye aliomba mpaka jela ikafunguka, ufungo akaenda.
ndiye alileta msalaba.
Ndio.
Kwa hivyo unatakiwa utegemee nani?
Mungu.
Uombe nani?
Mungu.
Uabudu nani?
Mungu.
Endelea.
Hakusaa wala hakusaliwa.
Eti Mwenyezi Mungu akufanya nini?
Hakusaa wala hakusaliwa.
Sababu angekuwa amezaliwa, si angekuwa kuna mwingine aliyekuwa kabla yake.
Ndio.
Na akizaliwa, si unajua anazaliwa kwanza anakuwa mtoto mtoto.
Ndio.
Anasumbua sumbua.
Ndio.
Baadaye akikua wanakuwa watu wawili wazima, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa mfano wewe ulipozaliwa ulikuwa katoto kadogo.
Ndio.
Alafu sasa hivi umekuwa mtu mzima.
Ndio.
Na wewe ukiwa mtu mzima na wewe unafanya nini?
Na saa mwingine.
Na wewe unazaa mwingine. Sasa Mungu angekuwa anazaana, wanazaana, si unaona miungu angekuwa wengi sana dunia hii.
Na ni ukweli.
Sasa tutaabudu Mungu upi kama Mungu anazaa?
Tuweze abudu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hii channel yetu inajulikana kama Straight Path Dawah. Kipindi ni Dawa Mitaani. Basi nakukaribisha, jisikie amani kabisa, jisikie uko home, uko nyumbani, kwa sababu hapa ndipo nyumbani kwa dawa. Hapa huwa kazi yetu ni kusemezana, kujadiliana, kuulizana, kujibizana na watu imani mbalimbali. Sisi Waislamu huwa tunatokea huku barabarani kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Basi ndio maana tumetokelezea ama tumetokea huku barabarani, huku viwanjani kuwaita watu katika njia ya Mola wetu. Nayo si nyingine ni njia ya Uislamu au dini ya Uislamu kama anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 6 aya 126, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo tunaita watu katika njia iliyonyooka. Karibuni sana, na kama ilivyo kawaida huwa napenda kuwakumbushia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kwa hivyo siko peke yangu, niko na Mwalimu Khalifa, naye pia aweze kusalimia. Najua ni muda hatujaweza kuwasalimia ama kuja kusemezana nanyi, hatujaonekana kwa muda, lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanaenda vizuri na dawa inaendelea japo hamtuoni. Kwa hivyo karibu sana mwalimu, wasalimie watazamaji na wakaribishe, alafu ndo tuanze. Tunasubiria wale wasiokuwa Waislamu waweze kufika kuuliza uliza maswali yao inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia nafasi hii kuweza kufika katika viwanja vya dawa na kufikisha kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na katika viwanja hivi tunakuja kusafisha mazingira kuhusiana na mambo yanayotokea ambayo yanaguza dini yetu, na imekuja kutokea hata katika sisi Waislamu wenyewe. Mtu anakuja kufanya jambo kisha anasema dini yetu imesema, lakini ukiangalia katika vitabu hamna. Na imetokea mambo kadhaa huu muda ambao tumekuwa nje, watu kusema dini yetu imesema, dini yetu imesema, nimefanya hivi kwa sababu dini yangu imesema. Wapi aya, wapi hadith? Hakuna. Na unajua wasiokuwa Waislamu Wanashikilia sana jambo ambalo Muislamu amekuja kutamka akasema dini yetu inasema, basi anashikilia pale pale. Kwa hivyo tunakuja katika viwanja hivi kuweza kurekebisha na kusafisha mazingira na kuweka picha halisi ya Uislamu katika akili za watu wasiokuwa Waislamu. Maana yake watu wasiokuwa Waislamu wengi huwa hawasomi Qur'ani, wanasoma sisi, wanatusoma sisi Waislamu na wanatusoma matendo yetu. Kwa hivyo kile watakachoona sisi tukifanya, basi wanachukulia kwamba huo ndio Uislamu. Kwa hivyo wakimuona Muhammad Abdalla wanakunywa pombe, basi wanachukua moja kwa moja kwamba dini ya Uislamu imefundisha watu wanywe pombe. Kwa hivyo wanatusoma sisi, hawasomi Qur'an. Na ni hatari sana kwetu sisi Waislamu kufanya matendo ambayo kidogo yanatoka kwenda kupaka tope picha halisi ya dini yetu. Kwa hivyo tumefika hapa, lengo na madhumuni ni kuja kusafisha dini yetu na kumsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweka jina la Allah subhanahu wa ta'ala mbele kwamba yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Kwa hivyo karibu, na kama bado hauja subscribe, endelea kusubscribe na pia uendelee pia kushare na wengine, pia wao wapate mwangaza wa dini ya Kiislamu tutakapoendelea. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Naam, mpendwa mtazamaji, hapa tumepata mgeni na mimi naitwa Ramadhan.
Mimi naitwa Cornelius.
Asante sana. Ni vizuri watu kujuana, au sio? Kila siku mimi naambia watu ni vizuri watu wajuane. Mwenyezi Mungu ametuumba akatuweka hapa duniani, pamoja na kuwa tunamwabudu, lakini pia ametuumba makabila, mataifa, rangi, jamaa tofauti tofauti ili tujuane, si ndio?
Ndio.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe umesema unaitwa
Mimi naitwa Cornelius Misango, mimi ni Mkristo.
Msango.
Misango.
Msango, acha nitumie Msango. Msango naona linakaribia kwetu.
Ndio.
Na wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Na mimi ni Muislamu, mwenzangu anaitwa Khalifa na ni Muislamu.
Ndio.
Labda nikuulize tu swali la kwanza, unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu hapo siwezi jua. Yes.
Hujui chochote kuhusu Uislamu?
Ndio.
Okay. Na ungependa kuuliza swali kuhusiana na hii imani ya Kiislamu?
Ningependa kuuliza swali, nipate swali ya kwanza hii, nasikianga wakisema kuhusu Biblia. Nachosema kuhusu hiyo Qur'ani hiyo inamaanisha nini?
Qurani inamaanisha nini?
Yes.
Asante. Anauliza Qurani inamaanisha nini?
Maanisha nini?
Sasa kwanza Qurani, ukisema Qurani hapa tunakusudia kitabu.
Yes.
Ni kitabu hichi ambacho unakiona hapa.
Ndio.
Na kitabu hiki ni kitabu ambacho kilifunuliwa mtume wa mwisho anayejulikana kama Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Ati mtume yupi?
Hiyo ni ngumu.
Sema Muhammad.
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 Yes.
Huyo ndiye aliyefunuliwa kitabu hiki. Si unaona Wakristo huko kanisani si mnasoma Biblia?
Tunasoma Biblia.
Na Biblia mnaambiwa iliandikwa na manabii tofauti tofauti.
Yes.
Sasa kuna nabii mwingine alikuja baada ya hawa ambao wameandikiwa kwenye Biblia. Wa mwisho aliyekuja kufunga chapter anaitwa Muhammad.
Ndio. Yes.
Ati nani?
Muhammad.
Sasa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisikia sallallahu alaihi wasallam ni rehma na amani ama sala na salamu ziwe juu yake.
Ndio.
Ndio heshima ambayo tunampa kwa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Unapomtaja tu unamtakia rehema na amani, sawa?
Ndio.
Hata manabii wengine ukisema kwa mfano Nabii Isa unasema alayhi salam, yani Yesu, amani iwe juu yake, si ndio hivyo?
Yes. Ndio.
Asante sana. Sasa hiki kitabu ni kitabu ambacho ni uongozi kwa wanadamu. Hiki kitabu cha Qur'ani, mambo yako yote unayoyahitaji hapa duniani ukitaka ende vizuri unasoma Qur'ani.
Ndio. Quran.
Sasa hii Qur'ani ndio kitabu cha mwisho Kama vile Kenya tuko na katiba mpya sasa hivi, sio kama ile ilikuwa hapo awali.
Ndio.
So ulikuta hiyo ya zamani, alafu tukaletewa nyingine mpya.
Ndio. Ndio.
Sasa inayotawala ni ile ya mwanzo ama ni hii mpya?
Hii mpya
Sasa na hii ndio mpya kuliko vitabu vilivyopita huko.
ya kitambo. Ndio.
Sasa wewe Bwana Msango unatakiwa pia uisome hii Qur'ani, na njia nzuri kuisoma hii Qur'ani vizuri ukaielewa ni uwe Muislamu, alafu tukupeleke madrasa.
Yes. Ndio. Yes.
Hapo nasemaje?
Na hapo ni ukweli.
Umenielewa? Lakini kuhusiana na Qur'ani ni nini?
Hapo nimekuelewa.
Tumeelewa kwamba Qur'ani ni kitabu aliyepewa nani?
Na Mungu
Nani alipewa mtume yupi?
alipea
Turudie.
rudia hiyo.
Haya. Qur'ani ni kitabu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu kikafunuliwa nabii anaitwa Muhammad.
Ndio.
Nimesemaje?
Alifunuliwa na mtu anaitwa
Tuanze hapa. Qur'ani ni kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambacho kilifunuliwa Nabii Muhammad. Ati nimesemaje?
Qur'ani ni kitabu ziliyo kutoka kwa Mungu, ilifunuliwa na mtu anaitwa Muhammad.
Kilifunuliwa kwa mtu anaitwa
Kwa Muhammad.
ambaye ni mtume wa mwisho, sawa?
Ndio.
Asante sana. Sasa hapo umeelewa lakini. Asante. Mimi nimefurahi kwa kuwa unaanza kuelewa.
Ndio.
Karibu sana brother. Karibu, njoo usalimie.
Yes, sawa.
Usiondoke. Ama una haraka?
Sina haraka.
Kama huna haraka kaa usikilize. Hapa tunapata wageni wengi kama huyu alisema ni Muislamu huyu.
Ndio. Ndio.
Sijui kama alianza kusoma au bado. Si ulisema ni Muislamu? Njoo usalimie basi, usiogope. Wasalimie salamu za Kiislamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kumbusha jina, Abdi Khalifa.
Abdul Khalifa.
Nakumbuka sana jina lako. Sijasahau, sijasahau. Karibu sana, ujisikie uko home. Sasa Bwana Msango, una swali la pili?
Ndio. Swali.
Ama kwanza, wewe ulisema ni kutoka Western?
Mimi ni Western. Ndio.
Mnasema mnasalimiana
Kidini yetu
huko kwa Western mnasalimianaje?
tunasalimiana Bwana asifiwe.
We, hiyo Bwana asifiwe. Sasa hiyo si ni ya kanisani.
Yes. Tunasalimiana ya kikwetu, tunasalimiana bushiere mulembe. Ndio.
Mulembe muno.
Yes. Yes.
Mbola.
Khubola oriena, otsirira oriena, notsitsa ena, hivyo.
Amalai. Hatari sana. Sasa huyu ndiye anajua mambo hayo.
Ndio.
Hebu msalimie kidogo. Njoo akusalimie na hiyo lugha, labda unajua kujibu.
Kabisa nimesikia ile accent amezungumza ni Kiwanga haswa, kile ni Kiwanga cha nyumbani.
Ndio.
Mwanga khurlain
Khurula mumiasi emuberi.
isaidishi ebubere emubere.
Emuberi. Ambi nende Lusheya.
Oh, sierulema kunga
Oh.
Karibieni.
vizuri sana. Sasa hii dini ya Uislamu,
Karibieni.
Ndio.
unajua dini zipo nyingi, na unaona kuna dini ya Wayahudi, kuna Ubudha, kuna Ukristo, kuna Uislamu. Dini zipo nyingi, lakini huwezi kusema kwamba dini hizi zote zote ni sawa mbele ya Mungu.
Ndio. Ni ukweli.
Lazima kuna dini ambayo ni ya kweli na kuna dini ambayo ya uongo.
Ni ya uongo. Ndio.
Wewe ulisema uko dini gani?
Mimi dini yangu ni African B, yani hiyo ya kiroho.
O, ile ya kiroho African B.
B.
Sasa lile ni dhehebu. Ni dhehebu.
African.
B.
Hebu kidogo.
Aya.
Eti African B.
African B.
Kwa hivyo kuna African A.
Hiyo niyo, yani ya ile mtumwa Elijah. Ndiye alianzisha hiyo.
Sawa. Kwa hivyo wewe ni mfuasi wa Elijah.
Ndio.
African B.
Ndio.
Kwa hivyo kulikuwa na African A.
Ilikuwa African A.
Na kuna uwezekano pia kuna African C.
Hakuna, ni hivyo tu, ilifika tu B. Ndio.
A wanapatikana wapi?
A ni ile mwanzilishi mwenye alianza, ilikuwa green yellow, iko green plain na iko green yellow.
Na mimi naona kwenye kilemba chao kuna rangi tatu.
Hiyo ni utumwa.
Wewe ni mtume.
Yaani hiyo ni utumwa yenye tunatumia hivyo, tunasikianga Iko ya green, iko ya yellow hivyo.
Samahani kidogo, mike ilikuwa nimemkabidhi huyu, nilikuwa nataka tu hapo kwa B.
Naam.
Hebu endeleeni kidogo alafu mimi nitakuja hapa kwa kilemba baadaye.
Ndio.
Asante sana. Sasa katika hizi dini zote umesema dini yako ni,
Ndio. African B.
lakini ninavyoelewa huenda African B ni baadhi tu ya dhehebu katika dini fulani kubwa, si ndio?
Ndio.
Hapa Kenya kuna Waislamu
Wakristo.
Baniani.
na kuna mabaniani.
Ndio.
Wewe uko pande gani?
Niko kwa Ukristo.
Oh, kwa hivyo dini yako ni Ukristo.
Ndio.
Uliwahi labda kuchukua nafasi ya kuthibitisha kama dini hii ni ya kweli ya Ukristo?
Yes.
Ulithibitisha
Nilipitisha.
kwa maandiko
Ndio.
ukitumia kitabu gani?
Nitumia ile Wakorintho.
Oh, yani Biblia.
Yes, hiyo Biblia hii
Ehe, kuthibitisha kwamba Ukristo ni dini ya kweli.
ya kweli.
Labda tupate uhakiki.
Ndio.
Wakorintho nini?
Nilianza Wakorintho 10 na ilikuwa 12 kuanzia 16 hapo.
Wakorintho wa kwanza, wa pili.
Ilikuwa wa pili.
Hiyo inasema Ukristo dini ya kweli.
Ndio.
Mimi naona tukiipata hivyo, mi navua hii kanzu na
Ndio.
Eti andiko amesema Wakorintho wa pili
kufuata.
16
16 ngapi?
kuanzia pili.
Una hakika limefika huko? Limefika huko? Naona hii, naona kama itakuwa mpya, ndo nakuuliza imefika. Naona unajua Wakorintho wa pili imefika ngapi? 13.
13.
Hebu mpe mic atuambie. Ama ni wa kwanza? Ama ni wa kwanza?
Hiyo pengine ni ya kwanza hiyo 16.
Mpe mic.
Ni ya kwanza 16.
16:2. Inasema hivi. Kama ni Wakorintho wa kwanza 16:2 nasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Paulo ndo anasema mjipange na mapema.
Ndio.
Hiyo ninasema Ukristo dini ya haki, dini ya kweli.
Hiyo. Si ni hivyo inasema hivyo.
Chenye tumesoma
Ndio.
kwamba Ukristo dini ya kweli.
Imesema wasijifanye nini, wasijipange na vitu ya uongo.
Hebu nisome tena.
Labda irudiwe.
Acha nisome tena. Ama nianzie 1, 16:1.
Sasa unaweza anzia hapo.
Okay. Na kwa habari ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma, yani ni Sunday. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Ndio.
Anaongea kuhusu,
Michango.
Na sisi tunazungumzia nini?
Ukweli.
Dini ya kweli.
Ya kweli.
Lakini andiko lilotoa linazungumzia nini?
Kwa michango.
Sasa umetujibu.
Bado.
Sasa hii dini ya kweli unasema imethibitika na Biblia. Ni andiko gani ndugu yangu?
naona
Unaonaje sisi tukikuelezea, mimi dini yangu ni Uislamu. Unaona?
Ndio.
Mimi dini yangu ni Uislamu. Kitabu changu ni Qur'ani. Mimi nakufungulia Qur'ani 3:19 moja kwa moja.
Msango, unajua kusoma?
Najua.
Mpe asome.
Tunaomba utusomee hii 19.
19. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Ni Uislamu.
na waliopewa kitabu.
Naomba turudie tena.
Bila shaka dini ya Haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni vizuri. Ni mimi nimesema?
Ni Biblia limesema, Qur'ani limesema.
Si ni Qur'ani imesema?
Ndio.
Kwa hivyo mimi niko katika dini ambayo tayari kitabu changu kinaniambia kwamba ni dini ya Na wewe?
Ya haki.
Hii Biblia nzima, vitabu 66, hivi vitabu unasoma ndani ya kanisa, vimewahi kukuambia kwamba Ukristo ni dini?
Ndio. Ndio.
Sasa naomba tuende.
Naomba uendelee.
Asante sana. Sasa njoo uulize maswali ama tukusilimishe. Njoo, njoo, njoo uendage chache. Ah, basi njoo usikizie hapa kwanza. Usikizie hapo. Sasa brother, mimi ningependa utufundishe tu kidogo kuhusiana na kanisa yenu. Huwa mnaabudu vipi? Mnavaa vilemba kwa nini? Yani chochote tu kuhusu imani yako na kanisa lenu. Nikupe mic utueleze tu kidogo tu kuhusu huko kwenu kanisani. Si ni sawa hapo?
Sawa.
Shika mic.
Sisi kwetu ile inafaa yenye inafanya tukifunga viremba na ni ile ajili ya dini yetu. Vile nyinyi Waislamu vile mnavaa kofia, hiyo ndio inafanya tunafunga kiremba. Kiremba sio tunafunga kwa sababu ya maridadi, ndio kwa sababu naona ndio ishara ya dini yetu inafanya tunafunga viremba. Na mafunzo inapofunzwa kanisani tunafunga viremba, tukienda mahali tunaonekana sisi ni dini fulani, hiyo ndio inafanya tunafunga viremba.
Dini gani?
Hiyo ya yetu ya African B, yani dini ya msalaba. Yes, hiyo ndio inafanya.
Si Ukristo.
Hiyo sio Ukristo, hiyo ni dini ya msalaba. Sisi ni msalaba, msalaba ndio,
Watu wa msalaba. Si, kwa hivyo African B si Ukristo.
sio Ukristo. Sasa hapo ni ya msalaba ile tulichorewa.
Haya.
Ndio kwa sababu unaona tunafunga viremba. Ni hivyo tu.
Imeisha hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo African B si Ukristo,
Ndio. African B, yes, ni Wakristo, lakini sasa kufunga viremba hiyo ni ya msalaba, yani msalaba.
kwamba mnaamini msalaba.
Hatuamini msalaba, tunasema yani African B, yani dini ya msalaba.
Ni dini ya msalaba.
Ndio.
Msalaba upi?
Hii ni msalaba yenye hiyo yenye mrumwa, yani mtumwa yetu alipoleta kwa hii dunia, ndio mwanzilishi ndiye alileta. Mwana anaitwa Mrumwa Elijah.
Unajua umesema kwanza unatoka Kakamega County.
Ndio.
Na ukisema Elijah ndiye ameleta msalaba, ni Elijah gani huyu? Ni Elijah Masinde wa Kakamega County, yule Elijah Masinde mwenye ako katika vitabu vya historia?
Huyo Elijah ni Elijah wa Nameme.
Oh, ehe.
Yes, ni Elijah wa Nameme. Ule umlisikia aliomba mpaka jela ikafunguka. Yes.
Jela.
Elijah wa Nameme
Mwenye aliomba mpaka jela ikafunguka, ufungo akaenda.
ndiye alileta msalaba.
Ndio.
Kwa hivyo Elijah Nameme ndiye alileta msalaba.
Ndio Mungu alimuonekania.
Kidogo, nataka tukusikie.
Yes.
Sogea hapa kidogo. Kwa wale ambao sio Waislamu, kuna watu wengi hapo wanatazama. Tunajua subscribers wengi sana, wengi sana, maelfu ya watu sio Waislamu. Wengine ni Wakristo, wengine hawana dini, wengine sijui nini, wamejitungia imani mbalimbali, lakini kila siku wanapiga simu, wanataka kuwa Waislamu. Kwa hivyo unaweza ukasilimishwa popote pale ulipo. Wewe piga tu simu na tutakusilimisha au tutakueleza jinsi gani unaweza ukajiunga na dini ya Uislamu. Ni dini nzuri, dini ya amani, dini inayofundisha upendo, dini inayofundisha ukarimu, Dini inayofundisha heshima na adabu. Hata wewe mwenyewe inakufundisha jinsi gani utaishi, yani kwa kujihifadhi wewe mwenyewe. Ni dini ambayo inakujali wewe, maisha yako ya hapa duniani na ya kesho akhera. Kwa hivyo Uislamu unakufundisha kuishi vizuri, na Uislamu unakufundisha jinsi gani utaandaa maisha ya kesho ili upate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisite kutupigia nambari ya simu ambayo iko kwenye skrini yako. Tuambie unataka kuwa Muislamu, kisha tutakuelekeza jinsi gani ya kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kutamka shahada, kuamini na kutamka shahada. Kwanza uamini kwa moyo wako, ujisalimishe mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sisi ni kukusilimisha tu kwa kuongoza kutamka yale maneno. Na ni maneno mafupi sana. Ukae katikati ya Waislamu, usikie joto kidogo.
Yes.
Eti Elijah umesema na meme ama wana meme?
Na meme.
Na meme.
Yes.
Huyo ndo mwanzilishi wa imani yenu.
Ndio mwanzilishi wa hii kanisa. Yaani Mungu alishuka kwake. Yaani malaika walishuka kwake ndiye akaanzilisha hii kanisa.
Na aliomba mpaka jela ikafunguka.
Aliomba mpaka jela ikafunguka.
Jela ya wapi? Shimo la Tewa, Kamiti ama Naivasha?
Yeye alifungwa hiyo siku, alikuwa amefungwa jela.
Jela gani?
Jela ya Shimo la Tewa. Mpaka
Unajua Shimo la Tewa iko wapi?
hapo siwezi elewa, lakini nilisikia tu jela ya Shimo la Tewa. Aliomba mpaka jela ikafunguka, akaweza,
Alikuwa amefungwa.
alikuwa amefungwa. Yes.
Kwa hivyo alipoomba jela milango ikafunguka, akaamua kuanzisha dini.
Akaamua sasa akatoka, hata maskari mpaka akakopesha hata maskari. Maskari walikuwa wanashindwa, kwani mtu gani huyo?
Mtu mwenye nguvu.
Hata alikuwa anasimamisha hata mvua.
Hey.
Hata akikuja hapa saa, hata akiomba saa anasema mvua inyeshe, ninanyesha.
Na kwao ni wapi?
Kwao ni huko zaidi ya huko Mumias.
Wewe ni mtu wa Mumias?
Hata mimi ni mtu wa Mumias.
Yeah?
Ndio.
Hata mimi ni mtu wa Mumias. Naam.
Na mbona hujafuata na meme?
Ndio mara ya kwanza nasikia kwamba kuna mtume aliitwa Elijah Nameme kutoka Mumias.
Sasa wewe bwana Msango, mbona mnakaa na mama mazuri hamtaki tujue?
Ndio.
Sasa ulikuwa unaondoka. Bado ukuja tuambie huko kwenu kuna mtu alisimamisha mvua ama alikuwa pia anaita mvua?
Yeye alikuwa, yani alikuwa hata pia hata hiyo yote alikuwa anafanya. Yes.
Sasa huwa mnamwabudu ama amewafundisha nyinyi kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Sisi hatuabudu yeye, alitufunza tufuate hiyo mwenendo ya hiyo.
Okay. Aliwafundisha Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Alitufunza Mwenyezi Mungu ni mmoja mwenye tunaabudu, si wawili.
Aliwafundisha Yesu ni nani?
Yesu alisema Yesu ni Kristo. Yes.
Na hawakuambia Yesu ni mwana wa Mungu?
Hiyo yote alisema. Yes.
Na ukaamini
Na nikaamini.
kwamba Mungu ana mtoto anaitwa Yesu.
Ndio.
Kabla ya kumzaa Yesu alikuwa hana mtoto,
Hakuwa na mtoto. Ndio.
lakini akamzaa Yesu.
Akamsaa.
Kwa hivyo Elijah Nameme akawafundisha kwamba Mungu anazaa.
Alitufunza kwa hii dunia, kama una usikufe roho, hauna. Endelea kuomba Mungu, Mungu atafanya nini? Utapata. Yes.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafunga kilemba kama wewe.
Yesu hakuwa anafunga kiremba. Yes. Hakuwa anafunga kiremba kama mimi.
Na meme ndo alianza.
Yeye ndiye alianza hiyo. Yaani Mungu alimletea hiyo nini malaika wakamwambia utafunga, utaanzisha dini yako na itakuwa hivi.
Okay. Alafu huwa mnacheza ngoma sana huko.
Huko sijacheza ngoma sana. Yes.
Unajua kuna dini zingine naona wakianza kurukaruka inatakiwa ukae mbali, maana unaweza ukakanyagwa na kupona itakuwa vigumu sana mtu akikanyaga kwa jinsi wanavyoruka.
Yes, dini siko na yetu si ya tu ya kurukaruka tu ovyo ovyo, ukanyage watu, ufanyie watu ubaya, hapana. Yetu ni ya kuomba tu utaratibu na uone Mungu anafanya nini. Hiyo yenye unasema hiyo ya kurukaruka hiyo inakuanga ile dini inaitwanga iko nacho dini, si umesema dini ni mingi kwa hii nini. Iko hiyo ya kurukaruka ni hiyo inaitwanga ile dini ya ile Chomaria ziko zile za kanzu ya white wanarukaruka kwa barabara na ngoma mingi hiyo.
Asante sana. Sijui huko Western kama umetembea tembea ukasikia kuna mwingine anaitwa Yesu. Yesu wa Tongareni humjui?
Huko Yesu huko nimesikia tu huko Yesu ako huko, lakini sijakutanako na yeye.
Na huko huko Western kulikuwa na Jehova Wanyonyi.
Ako. Sasa huyo ndio nilikutanako na yeye.
Haya, ulikutana na Mungu wewe?
Sasa huyo sio Mungu, huyo ni watu unasikianga wako chuekele, huwezi kutana na Mungu. Hata Yesu tunaomba, lakini huwezi kutana na Yesu. Hao ndio nakwambia, hao ndio nakwambia kama watu kama hao.
Yesu kwani ni Mungu?
Ndio watu wako chuekelea tu ati Mungu ako Western.
Haya, sasa huko huko Western kuna mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji.
Hiyo ndio majina nimekwambia watu wanachuekelea. Yaani wanafanya yes.
Huko huko Western sijamaliza, kuna Suleimani.
Ndio. Suleiman. Si ndio hiyo tu sasa ndio majina nakwambia.
Na huko huko Western kuna Nameme.
Na mimi sasa yaani ule mwenye nimesema vile nimesema ati Mungu ule mwenye Yesu, yaani Mungu alishukia akaijiita na meme, Elijah na meme. Sasa hiyo ndio wetu mwenye Mungu aliingilia akaletea hiyo ndoto zote.
Sasa Nameme alipewa kitabu na Mungu.
Na meme. Na meme kupewa kitabu, yeye alipewa tisa vitabu za Biblia.
Na Biblia, sikiza, Biblia ina manabii wengine waliopewa wakafunuliwa na Mungu kama Musa, akina Isaya, akina Yeremia, akina nani mwingine, akina Ezra, Nehemia, akina Malaki, akina Yoshua, achana hao na akina Ezekieli.
Yaani afunze watu kwa hii Biblia yetu.
Nauliza, huyu Nameme ana kitabu chake alipewa na Mungu?
Kitabu chake yeye kupewa na Mungu kitabu yake ya kando. Ndio nakwambia, ndio nakurudisha kwa hii yetu. Ndiye alipewa kwa hiyo, yaani yeye atumie kutokea kwa hii Biblia hii yote.
Sasa hebu sikiliza Qur'ani kwanza, tukufundisha Qur'ani. Nimependa sana jinsi unavyojieleza na wewe unasimamia katika kile unachokijua katika imani yako, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu msomee 7:157 Qur'ani.
700.
Leo ndo unaona Qur'ani mara ya kwanza eh?
Sio mara ya kwanza. Ndio.
Kwa hivyo umewahi kuisoma tena?
Qur'ani sijaisoma, lakini naionanga hata kwetu kwa boma yetu yuko.
Kuna Waislamu kwenu?
We kwetu Waislamu wako,
Yaani Western kila nyumba ama kila boma lazima kuna Waislamu na Wakristo.
kwa sababu huko kwetu. Kwetu Waislamu wako, hata kwa boma yetu wako. Kwa sababu ndiyo ilianzia huko Miasi ni Waislamu.
Lakini wao wakaona vizuri uende kwa Nameme.
Kwetu vile niliona sio mimi peke yangu, mpaka hata kufika hata nyumba yetu mama yangu ndiye akafanya nini?
Aliwavuta kwa Nameme, mkaacha Uislamu.
Tukaenda kwingine. Ndio. Tukachana na hiyo hiyo, tuliachana nayo.
Haya, hebu msomee kwanza.
Naam, 757 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona
Ameandikwa.
ameandikwa kwao katika Torati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya, na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyo juu yao, yani sharia ngumu za zamani na mila za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye na kumuheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yani hii Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
Aha, tutaendelea. Kwa hivyo tumesikia kuna watu ambao wanamfuata mtume ambaye alikuwa kwanza hajui kusoma wala kuandika, lakini juu ya hayo Mwenyezi Mungu akamletea wahai ama ufunuo, akamfundisha mambo ya ajabu, na juu ya hayo yeye mwenyewe akawa anafundisha mambo ya ajabu ya Uislamu. Kisha tukaambiwa watu hawa ambao walimfuata mtume huyo wakafuata nuru aliyoteremshwa pamoja nayo ambayo ni Qur'ani, hawa watu ndio wenye kufaulu, sawa?
Ndio.
Na tukasikia aliyepewa hii Qur'ani ni mtume anaitwa nani?
Muhammad.
Kwa hivyo watu waliomfuata Muhammad wakamheshimu na kumsaidia katika kutangaza dini ama wakafuata ule Uislamu waliokuja nao, hao ndio tunaambiwa watafanya nini?
Watapata uzima
Watafaulu na kupata uzima wa nini?
wa milele.
Asante sana. Hebu endelea kidogo.
Inazidi kusema, sema ewe Nabii Muhammad.
Sasa hii ni aya 158. Sura ni ya 7, inaitwa Al-A'raf. Ehe.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Ati aseme, anaambiwa ni nani aseme?
Arabi Muhammad.
Anayeambiwa sema wewe nabii nani?
Muhammad.
Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Mwenyezi Mungu aseme jambo fulani, si ni kweli?
Ndio.
Anatakiwa tuambie nini?
Aseme hivi: enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe, eti aseme enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Wote.
Enyi kina nani?
Nyinyi watu.
Na msango ni nani?
Ni mimi.
Na yeye ni mtu si mtu?
Ni mtu.
Ramadhani ni mtu si mtu?
Ni mtu.
Kwa hivyo sisi watu mtume wetu sasa hivi ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Sema ewe Nabii Muhammad, sema waambie kina nani? Watu. Waambie nini? Kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo anayeambiwa tuambie sisi kwamba yeye ndiye mtume wetu ni nani? Rudia tena hapo.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Sema wewe nabii nani?
Muhammad.
Kwa hivyo nabii wetu ni nani?
Muhammad.
Na hata wewe kwa kuwa wewe ni mtu, nabii wako ni nani?
Muhammad.
Mbona unamkataa Mtume Muhammad?
Simkatai. Yes.
Kwa nini humfuati Mtume Muhammad ukawa Muislamu?
Hiyo ni kwa sababu kirengo, unasemanga kirengo, unafuata kirengo penye unaenda. Yaani dini yetu ndio inafanya.
Sasa kwani Yesu alikuwa wanameme?
Yesu hakuwa na meme peke yake.
Unajua Yesu alikuwa ni Muislamu.
Yesu hapo siwezi elewa.
Wewe unasoma Biblia, unajisomea ama ni kusomewa tu?
Nasomanga huko kisa somi yote. Yes.
Katika kusoma kwako uliona Yesu alikuwa anaabudu nani?
Kusoma kwangu hapa sijafika hapo.
Aha, asante sana. Bwana mtazamaji, tuko na msango hapa Cornelius.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ulisema nani?
Cornelius.
Msango kutoka kule Mumias, kaunti ya Kakamega, na anajaribu kutufundisha kuhusiana na imani yake, na sisi vile vile tunajitahidi kumvuta upande huu, na anasema kwao kuna Waislamu, lakini yeye mwenyewe akaamua kufuata na Meme, Elijah na Meme, mtu ambaye ndio aliwafundisha kufunga kilemba namna hii na kuimba imba, si ndio pia?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hakuwafundisha Yesu alikuwa anamwabudu nani.
Ndio.
Naona hapa crusade imeletwa, sijui ni kanisa, sijui ni crusade, hata haonekani, anayezungumza haonekani, ila speaker tu ndo inasikika.
Ndio.
Wewe unamuona?
Mimi simuoni.
Lakini wameamua kutuwekea.
Ndio. Ndio tusikize sasa.
Tutasikiza ipi?
Tunasikiza tu spika. Haya, kitu hatuoni mwenyewe.
Sasa hamna shida, tuendelee. Kila mtu na dini yake na kila mtu na haki yake ya ibada.
Ndio.
Sasa katika Uislamu kuna mafundisho mazuri. Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, na Mwenyezi Mungu ana sifa zake nzuri nzuri ambazo pia kwanza hazipatikani kwa mwingine.
Ndio.
Na sifa hizo za Mwenyezi Mungu mojawapo ni kama vile yeye ndiye mwenye kuumba, yeye ndio muumbaji.
Ndio.
Sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ndiye msimamizi wa kila jambo. Yeye ndiye mwenye kuhuisha, yani kupeana uhai, yeye ndiye mwenye kufisha, yani ndiye anachukua. Mtu yeyote hawezi kutoa uhai wa mtu bila idhini ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, mpaka Mungu apende. Hata watu wote unaona hapa wakiungana eti wakuondoe duniani, kama Mungu hajaandika hawezi kufanya nini?
Hawezi ondoa.
Lakini pia wakiungana hapa waombe warukaruke kwamba usife na Mungu ametaka ufe, utafanya nini?
Nitakufa.
Sasa wewe unatakiwa muabudu huyo Mwenyezi Mungu mwenye sifa kama hizo.
Ndio.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Na Mwenyezi Mungu kulingana na Uislamu na kulingana na vitabu, Mwenyezi Mungu hafi, ni wa milele.
Ndio.
Lakini nyinyi watu wanameme na wengineo kama hawa tunasikia huko nyuma, mkabadilisha maneno ya Mungu, mkaanza kusema wa milele, wa milele, wa milele.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Ni nani? Alafu mnajibu nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo kulingana na nyinyi mnafundisha kwamba wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Si ndio hivyo?
Ndio.
Wewe unaamini Yesu ndiye wa milele, Mungu wa baraka?
Hapo naamini.
Kwa hivyo wewe unamwabudu Yesu.
Namwabudu Yesu.
Na Yesu alimwabudu nani?
Alimwabudu Mungu.
Kwa hivyo wewe huabudu Mungu bali unaabudu nani?
Yesu.
Ambaye ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Anastahili kuabudiwa ni Mungu ama ni mtume?
Hapo Mungu ndiye anaweza.
Hebu tusikize Yesu alikuwa anamuomba nani? Luka 6:12. Sikiliza maneno.
6:12 Luka. Luka 6:12. Luka 6:12 haraka haraka tu.
Huko unako tafuta Luka haiko. Unatoka Mathayo unaenda Marko, Luka, Yohana.
6:12 haraka haraka nimefika, inasema hivi: Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Nani huyu?
Arudie.
Usiende sokoni sana.
Rudie.
Luka 6:12.
Naam.
Na unaweza ukaanza juu tu ujue ni nani huyu. 11. Sawa?
Naam.
Hebu mwanzishie hapa 10, kwanza 10.
10. Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu? Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Kwa hivyo hapa tunaongea kuhusu nani?
Yesu.
Yesu. Yesu akaondoka akaenda milimani kufanya nini?
Kuomba.
Ndio.
Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu unayemwabudu wewe alikuwa akikesha kumwomba nani?
Mungu.
Wewe umewahi kukesha kumwomba Mungu au unakesha kumwomba Yesu?
Na kesha kumwomba Mungu. Sio Yesu.
Msango Cornelius, wewe mambo yako sasa yameanza kuchanganya. Umeweza kutuchanganya kama dawa za pilau. Umewahi kula pilau?
Nilikula.
Wapi?
Siko nyumba kwangu.
Oh, mama anakutengenezea.
Yesu.
Kwa hivyo hapa tunaona anayestahili kuabudiwa. Tukitazama tabia tu na mienendo ya Yesu, anayestahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Bali sio nani?
Sio Yesu.
Kwa hivyo kuanzia leo usiwahi kuimba wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Yesu. Ni kweli.
Kwa hivyo usifanye nini?
Nisimbe wa milele milele, Mungu ni Yesu.
Bali tukaona Yesu ni nabii ama ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na huyo Yesu amefundisha kama alivyofundisha Mtume Muhammad, isipokuwa Yesu katuma kwa wana wa Israeli na sisi tunamwamini. Bali akaja baada yake mtume anaitwa Muhammad, na wote hawa wanatufundisha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Ndio.
Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4, tumsomee basi atakuwa huru kuondoka akitaka kuondoka, au akitaka kukaa na sisi aulize maswali zaidi, inshallah tutaendelea.
Naam, inasema bismillah.
Lakini ajisomee, naona itakuwa vizuri.
Wapi?
Sema.
Oh. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tu ndiye anaye stahiki
Kisikia kustahiki ama kustahili ndiye anayefaa, sawa eh?
ndio kukusudiwa na viumbe Vyake vyote kwa kumwabudu na kumuumba na kumuomba na kumutegemea.
Aha, endelea. Kumuomba. Kwa hivyo unatakiwa utegemee nani?
Mungu.
Uombe nani?
Mungu.
Uabudu nani?
Mungu.
Endelea.
Hakusaa wala hakusaliwa.
Eti Mwenyezi Mungu hakufanya nini?
Hakusaa wala hakusaliwa.
Sababu angekuwa amezaliwa, si angekuwa kuna mwingine aliyekuwa kabla yake.
Ndio.
Na akizaliwa, si unajua anazaliwa kwanza anakuwa mtoto mtoto.
Ndio.
Anasumbua sumbua.
Ndio.
Baadaye akikua wanakuwa watu wawili wazima, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa mfano wewe ulipozaliwa ulikuwa katoto kadogo.
Ndio.
Alafu sasa hivi umekuwa mtu mzima.
Ndio.
Na wewe ukiwa mtu mzima na wewe unafanya nini?
Na saa mwingine.
Na wewe unazaa mwingine.
Ndio.
Sasa Mungu angekuwa anazaana, wanazaana, si unaona miungu angekuwa wengi sana dunia hii.
Na ni ukweli.
Sasa tutaabudu Mungu upi kama Mungu anazaa?
Tuweze abudu. Tuweze abudu Mungu hapo. Ndio.
Alafu Mungu hana haja na mtoto.
Ndio.
Wewe ndio una haja na mtoto.
Ndio.
Tena ukipata mtoto unaanza kuhangaika school fees, atakula vipi? Atatibiwa vipi? Atalala vipi? Mtoto wangu sijui diaper imejaa sijui nini, ama nguo zimechafuka, nikanunue sabuni. Haya, umechoka, ndo pale tena unasikia raha, unamuita mwanangu njoo, si ndio?
Ni ukweli.
Unamtuma dukani, anakuletea gazeti ama anakuletea sukari.
Ni ukweli. Ndio. Ni ukweli.
Mungu anahitaji kutumana sukari?
Hawezi hahitaji kutumana.
Mungu akitaka chochote anasema tu liwe na linakuwa. Hana haja kwenda kuzaa mtoto. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, maliza andiko.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuna, kuna mtu anafana Mungu kweli?
Hapana.
Kuna watu wanasema wameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini mimi nashangaa. Ukisema kwamba unakusudia vile unavyofanana wewe ndivyo Mungu alivyo.
Ndio.
Macho yako ni kama ya Mungu, pua lako kama Mungu, mdomo kama Mungu, tabia kama Mungu. Sio kweli, si ndio?
Ni ukweli.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu usiku anaona
Mwenye usiku anaona.
na wewe unaona usiku.
Usiku nakuwa nimelala.
Mungu analala.
Mungu halali.
Yesu alilala.
Yesu hakulala.
Yesu.
Yesu alilala.
Kwa hivyo Yesu alilala.
Yes.
Lakini Mungu wa haki afanyi nini?
Au hakulala.
Kwa sababu Mungu akilala, hii dunia kweli itakalika.
Itaisha.
Zimeisha.
Ndio.
Sababu uhai wako uko mikononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Hivyo una heartbeat yako. Kuna siku umewahi kustopisha kidogo upumzike ulale? Eti kwamba moyo wako usimamishe kidogo, upumue kidogo sababu umechoka. Umewahi kujaribu hivyo? Anayepiga mapigo ya moyo wako ni nani?
Ni Mungu.
Hivi Mungu akilala alafu itakuwaje?
Nitakuwa nimeenda nimekufa.
Na hata yeye si ni hivyo, dunia itaisha, itavurugika kila kitu, si ni kweli?
Ni ukweli.
Sasa ndo mafundisho ya Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu, Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, ametakasika na hakuna anayefanana naye.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na huyo mmoja ndiye anastahili kuabudiwa na viumbe vyake wote kwa kumuomba, kumwabudu na kumtegemea. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo tunakukaribisha katika Uislamu.
Ndio.
Labda huyu mtu wa huko Ingo anaweza akakwambia maneno mawili ya kinyumbani, alafu ukitaka kuondoka sawa, ukitaka kuwa Muislamu hapa hapa tunakusilimisha hapa hapa, tunakubandika na kanzu kabisa pa, sawa.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo Murere iko karibu na wapi?
Murere. Hiyo murere ya kukula ile ama gani?
Yuko nyumbani umesema ni?
Kwetu ni huko ni Mumias Emuberi.
Umesema Emubere karibu na Lushea.
Karibu ni Lushaya. Emuberi karibu ni Lushaya.
Huko ni Mumias West.
Hapo ni Mumias West.
Sasa Mumias West ndio sehemu inayoongoza zaidi katika wacha niseme katika mkoa wa Magharibi,
Ndio. Ndio.
mji wa Mumias.
Ndio.
Mumias West inaongoza sana katika idadi kubwa ya misikiti na idadi kubwa ya Waislamu.
Ndio.
Sasa unashangaza kwamba wewe unatoka Mumias West na wewe si Muislamu. Sasa inafaa urudi kule kama wewe ni Muislamu.
Ndio.
Ile misikiti ambayo imejaa Mumias West pale ni misikiti yenu nyinyi. Sasa nyinyi mnaacha msikiti Mnaingia katika kufuata dini ambazo hazieleweki, na hapa sisi tumekusomea Biblia. Kwa hivyo Mumias West pale inakuhitaji, misikiti imejaa, muingie pale mswali. Na we kama unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, sasa kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini? Maanake hiyo ndio tiketi ya kuingia katika Uislamu.
Ndio.
Sisi huwa tuamini imani ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hiyo sisi hatumo. Sisi tunasema Mungu ni mmoja. Ama wewe pia unafuata imani ya Mungu Baba, Mungu Mwana?
Ah. Mungu ni mmoja.
Sasa unaona wewe ni Muislamu, chenye kimebaki inatakana uanze kuswali. Sasa chenye unafaa uanze kufanya ni ibada. Unaona? Na ni ibada ya kuswali, na uswali kama vile Yesu alivyokuwa anaswali. Kwanza alikuwa anatawadha. Unajua kutawadha, kujiosha na kujitakasa kabla ya sala. Unaona?
Ndio.
Matendo hayo ni matendo ya Uislamu.
Ndio.
Mbona utaki kuyafuata? Mbona unaona ugumu yani?
Asioni ngumu, najua inalingana vile mtu anakuanga amechagua njia yake.
Sasa we Mungu ndiye anakupa njia na unachagua ya kwako.
Ndio niliona sasa Mungu yaani kwa dini vile dini ni mingi. Unajua kama umesaliwa nasemanga kama sasa amekusaa unatokako unaenda unatafutako, anasemanga unatafuta maisha yako.
Ehe.
Hasa vile niliona wale kwa dini ya hiyo pia mimi nitoke nifanye nini?
Utafute ya kwako.
Dini nyingine.
Lakini kiujumla Mwenyezi Mungu amekuambia katika Qur'ani, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni,
Uislamu.
na wewe unapenda haki.
Mimi napenda haki.
Na umeambiwa dini ya haki ni,
Uislamu.
mbona usiifuate hiyo haki?
Mimi vile nimekuambia tu, unajua mtoto akisaliwa anachakuanga njia yake.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze, na sisi tunakushukuru sana kwa mazungumzo ambayo tumekuwa nayo. Inshallah tukikutana tena katika vipindi vingine tutazidi kusemezana, si ndio ndugu yangu?
Yes. Asante.
Acha Sheikh afunge mkutano.
Shukran sana brother Msango, nimefurahi kuongea na wewe. Sijui kama umefurahi ama umekasirika.
Hata mimi nimefurahia. Sijakasirikako.
Na kuanzia leo ufikirie kuwa nani?
Kwa
Kuwa Muislamu.
acha nitafikiria.
Utafikiria.
Ndio.
Mpe huyu namba yako, alafu mimi najua mtakuwa mnasalimiana salimiana kinyumbani kama vile walivyonifundisha, mtakuwa mnasalimiana salimiana, mnasemezana kinyumbani.
Sawa.
Na ukitaka kujifunza Uislamu utakuwa unampigia simu, sawa?
Sawa.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na dawa mitaani, na kama unavyosikia nyuma yangu tumeshawekewa spika na mwanadada. Hatumuoni lakini ameweka spika tu nyuma, kwa hivyo hatujui lengo na sijui kama sisi tunaweza kumkuta mtu anafundisha Ukristo tumwekee spika tuanze kusema unajua Uislamu, hiyo itakuwa ni kuingilia haki za mwingine. Kwa hivyo kufikia hapo mimi sina la ziada. Ni ukumbusho tu, usisahau kusubscribe kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu kusubscribe utakuwa unapatapata baadhi ya mafundisho kama haya, na ukibofi ile alama ya kengele ndio kabisa utakuwa unapata ukiwa wa kwanza. Kwa hivyo kutoka kwetu mimi na mwenzangu Bwana Khalifa, tunakutakieni utazamaji ulio bora kabisa, usikivu ama usikilizaji ulio bora kabisa, na tunakaribisheni katika Uislamu. Ukiwa na maswali, maoni au mapendekezo, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo kwenye skrini yako. Na vile vile ukiwa ni Muislamu ungependa kusapoti kazi ya dawa, vile vile unaambiwa cheza kama wewe, nambari za simu ziko hapo. Kuna namba ambayo ni ya send money na vile vile kuna till number, lipa na M-Pesa, tena kiwango chochote. Tena ningependa tu tuwe na ile challenge kama inaitwa Mia Challenge. Wewe Muislamu yeyote ambao unatazama video hii, wewe sema tu mimi natia 100 tu, shilingi 100, hata usiweke 1000. Tukifanya 100 challenge, kama tuna Waislamu inshallah, kama Waislamu 100 ambao wanatazama video hii, kila mmoja 100 100, tutakuwa tumepata fuel ya kutosha ya kupeleka walimu mpaka Western, au sio? Inshallah, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo pale B, ni ibada gani? Ibada ziko nyingi. Wakristo wana mpaka ibada ya wafu. Ni ibada gani hiyo mnafanya siku ya Sabato na ilifundishwa wapi? Mkienda kuabudu muabudu hivyo.
Kama mnakuja kusema wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Sasa mtoe hapo kwenye maandiko, wapi mkamwabudu Yesu siku ya Sabato?
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما.